Wakaka jamani, ifike time mwanze kujionea huruma. Kwa nini mnakuwa hamna huruma na nyoyo zenu jamani? Mshaambiwa hadi kwenye vitabu vya dini jamani, kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Delila. Delila alimsaliti Samson. Just imagine. Wanawake wote kwenye hii dunia ni madelila. Unaweza ukakaa ukamhudumia mwanamke, ukamfanyia kila kitu anachokitaka, lakini at the end of the day atakuacha. Kwa hapo cha kufanya wewe, tafuta asset ya kudumu. Kanunue zako kiwanja, jenga nyumba. Hiyo ni asset bro. Mwanamke sio asset. Mwanamke sio asset jamani. Ukiendelea kuwekeza kwa mwanamke atakuja kukutoa hizo nywele zako za kichwani jamani. Sijui ninavyosema nywele mnanielewa? Mnanielewa? I think mnanielewa. So nawashauri punguzeni kuwekeza kwa wanawake jamani. Wanawake ni madelila jamani. Msipende kutuongelea vibaya jamani. Wanawake ni madelila jamani. Wekeza basi, jiwekeze hata kwako, sio kuwekeza kwa mwanamke ambaye unajua anytime any day atakutoa hizo nywele. I think mmenielewa.